Pia hapa ninaona dada mmoja hapa, tusikie naye kile ambacho amepokea kutokana na ibada hii ya kongamano la urejesho. Karibu dada hapa, tusikie kile ambacho Bwana amekutendea siku ya leo kupitia mkono ya mtumishi wa Mungu. Sogea hapa. Hapa tuko live kabisa, watu wanakuona, wanapenda nao wasikie kile ambacho umepokea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Paskazia Bartolomai.
Paskazia?
Bartolomai.
Wewe ni umetokea wapi?
Nimetokea Kibumba ya matofali.
Kibumba. Umesafiri kuja kwenye kongamano kwa mdogo wake na Yesu, si ndio?
Amina.
Hebu tuambie, na hapa tuko live, kuna watu wanakutazama. Wangependa kusikia kile ambacho wewe umekipokea kwenye kongamano hili. Umepokea kitu gani?
Kwa kweli namshukuru Mungu, kwenye hili kongamano nimepokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kweli.
Ndio.
Katika hali niliyokuwa nayo naona nimeongezeka.
Ndio. Ndugu msikilizaji, unavyozidi kutufuatilia hapa, naona watu wengi wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaamini kuna vitu vingi vinaenda kurejeshwa kwenye maisha ya watu, lakini pia hapa tuko live kama unavyoona, watu wanakusikiliza, ndugu zako wa Tanzania, unawaambiaje labda kuhusu hapa kwa mdogo wake na Yesu?
Kwa kweli hapa kwa mdogo wake na Yesu, kwa kweli Mungu yupo. Mungu anaweza, maana mimi mwenyewe alikonitoa ni mbali sana.
Ndio.
Kwa kweli naona hata kibadilisha maisha yangu, maana nilivyokuwa zamani sivyo nilivyo.
Tueleze kidogo tu kwa ufupi kwamba wakati unakuja hapa wewe ulikujaje, ulikuwa na shida gani mpaka sasa tunaona unapendeza? Ni ishara ya kwamba uko hapa kwa mdogo wake na Yesu. Tuambie machache kwanza, wakati unakuja ulikuwaje?
Yaani mimi katika kwanza hata maisha yangu niliyokuwa nayo nilikuwa ni maisha ambayo hata yalikuwa yaeleweki. Nilikuwa sina hata pa kuishi. Katika maisha ya upangaji nimekaa miaka 13.
Ndio.
Mwaka wa 13 ndo tukapata mwaka wa 12, wa 13 ndo tukajenga.
Ndio.
Kwa kweli hata ya maombi mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yangu Chazi, mdogo wake na Yesu wa mahali hapa, kwa kweli ameniombea sana. Na katika maombi yake nimeona Mungu, nimeona hata muujiza akinitendea. Sasa hivi nina pa kuishi, maisha yangu ni mazuri. Ananifanikisha kutoka Kibumba kuja kwa nauli.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana, familia yangu naishi vizuri.
Unasafiri kutoka Kibumba unakuja hapa kuabudu kwa mdogo wake na Yesu. Ndugu msikilizaji, huyu mama anasafiri umbali mkubwa kidogo kufata huduma ya mdogo wake na Yesu. Kwa hiyo na wewe umbali sio sababu. Wewe piga hatua uje upokee muujiza wako. Tunaona mama hapa alikuja akiwa hana kitu, akiwa amepanga, lakini baada ya kufika hapa anasema amejenga nyumba yake na anaishi kwake, si ndio?
Ndio.
Amina, ubarikiwe sana na mkono wa Bwana uzidi kutenda mema.
Amina, amina, amina.
Amina. Asante ndugu msikilizaji unayezidi kutufuatilia, usiache kufuatilia ibada za mdogo wake na Yesu, na utaona kubarikiwa sana sana sana, na mkono wa Bwana utagusa maisha yako. Lakini pia usiache kuchukua namba ya simu ya mdogo wake na Yesu. Namba ya simu ni 07 56 96 40 99. Piga simu hiyo, utaona kuhudumiwa na mkono wa Bwana utagusa maisha yako, hautabaki vile. Wengi wamefunguliwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo usiache, na Yesu atabadilisha maisha yako na atarejesha vile ambavyo umeibiwa kwa muda mrefu.